Jamani, mme wangu umerudi muda muwafaka, chakula tayari. Mie sili chakula kilichopikwa na malaya. Kwa hiyo Mpemba, hutaki kula chakula ambacho nimepika mimi mke wako Hamida. Narudia tena, unisikilize kwa makini we mwanamke. Sili chakula kilichopikwa na malaya. Nakwambiaje, siji kuthubutu kula chakula kilichopikwa na wewe Hamida. Na pia kulala na mie kitanda kimoja sahau. Tena nina wasiwasi na wewe. Wewe ndio uliniwekea sumu kwenye chakula, si Maria. Dada, mme wako yuko wapi? Si nilikwambia uje naye hapo hospitali ili mchukue vipimo wote kwa pamoja. Ni muhimu sana hiyo. Samahani dokta, mme wangu amesafiri. Msiwe mnapenda kupuuzia mambo. Vitu vingine ni muhimu kwa ajili ya maisha yenu pamoja na mtoto wenu. Nimekuelewa dokta, sijapuuzia. Akirudi nitakuja naye hospitali. Sawa, usijali dada, nikutakie siku njema. Na wewe pia kazi njema. Mpenzi wangu Moses, kuna kitu nataka nikwambie. Niambie tu maneno na kusikiliza. Mimi nilikuwa naomba ufanye mpango unioe kwa sababu sioni maana ya kuishi bila ndoa wakati tunapendana. Hilo tu maneno kipenzi changu, hamna shida. Mimi nipo tayari muda wowote kufunga ndoa na wewe. Sasa hivi nimeamua nitulie tu na wewe, sitaki kurukaruka. Sawa mpenzi wangu, utakapokuwa tayari mimi nitaenda kukutambulisha nyumbani. Sasa nitawezaje kwenda kumwambia Mpemba eti twende hospitali tukapime nina ujauzito wake? Mbona aliingia akilini? Haiwezekani. Alivyo hanipendi sasa hivi, kwanza ataona namshobokea. Ngoja tu nipambane mwenyewe. Huyu Mpemba sasa hivi kashakuwa adui yangu. Kama anajua mimi ndo nilimwekea sumu kwenye chakula, tayari hapa hamna ndoa. Yaani hapa hamna ndoa kabisa. Sasa nifanye nini? Moses ndo angetakiwa awe kimbilio langu kwa sasa, lakini naye tayari kashaota mapembe. Sasa nitaenda wapi mi Hamida? Au usiku nimuue Mpemba nimalize mchezo? Mpemba, naomba uniruhusu nilale na wewe leo tu, na kuomba. Hapana, mie kulala na wewe haiwezekani Hamida. Wewe ni muuaji, sitaki, utaniua mie. Usinifanyie hivyo mme wangu. Kama ningekuwa na mpango wa kukuua, ningekuua muda mrefu tu. Kwani umelala na mimi mara ngapi? Hata kama nimelala na wewe miaka 100, lakini siwezi kurudia kulala na wewe tena Hamida. Njoo basi nikukumbatie mme wangu, njoo. Hapana, sitaki. Yaani limeamka tu limekurupuka limeenda kazini, hata kuniaga alijaniaga. Kulala na mimi hataki. Sasa nifanye nini? Nishinde hapa nyumbani? Nikishinda hapa hata nikipika chakula hataki kula. Ni bora tu niende kwa Moses, sijui niende kwa Moses. Ngoja nimpigie kwanza simu. Sijui atapokea. Kapokea. Halo Moses.
We Hamida, mimi maneno hapa naongea. Nasemaje? Iwe mwanzo na mwisho kumpigia simu huyu Moses. Huyu ni mme wa mtu. Nitakuja kukata masikio yako hayo, mbwa kasoro mkia wewe.